Yaani katoka jela, nikamwambia we mtoto nimekufundisha mwenyewe uhuni, alafu wewe unanifanyia mambo ya kijinga kijinga. Sasa leo hapo mimi nataka nikufundishe. Hapa ni uwe vioo au nivunje?
Hakujua kama mwanao.
Hakujua, anasema mie sijajua mama kama huyo mwanao.
Hakujua.
Nikamwambia sasa uhuni wako upeleke taratibu, usiulete uhuni mpaka kwa wale wakubwa wako.
Wanasemaga
Akamuomba mwanangu mkubwa kwa sababu mkali ananikataza sana.
Unakaa naye huyo? Okay.
Kwa sababu mimi ananiona mama yake nishakuwa bi mkubwa.
Umri umeenda.
Umri umeenda. Kwa hiyo kukaa peke yangu ananiambia saa nyingine utaumwa. Sasa utakuwa peke yako mamangu. Basi
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana, siku ya leo tupo na mama yetu kama ambavyo namuona, au sio bwana? Utajiuliza imekuwaje kwaje? Tutaweza kumsikiliza yeye bwana, na mimi mwenyewe nimemkuta hivi hivi, au sio bwana? Mambo vipi?
mambo poa, niko poa
Uko poa? Imekuwaje tena mwenzangu?
kama kawaida tu. Mi niko poa, sina matatizo yoyote. Niko kwenye hapa kama kijiweni na naliweka bange langu, nimepata mtoto wangu. Sasa kuna msela mmoja huyo ni hundi nimemfundisha mwenyewe, alafu yeye kaja akanipigia mwanangu. Sasa nikamwambia mimi nimebeba mimba miezi 7, miezi 9 mtoto wangu mpaka nakuja kumzaa, alafu wewe unanifanyia mambo sivyo.
Miezi 9. Mambo ya kiuni.
Bwana tutauana hapa hapa, nivunje vioo au nisivunje? Basi mama nisamee. Nikamwambia wewe
Okay. Kwa vile mnafahamiana. Kijiwe kimoja.
yani katoka jela, nikamwambia wewe mtoto nimekufundisha mwenyewe uhuni, alafu wewe unanifanyia mambo ya kijinga kijinga. Sasa leo hapo mimi nataka nikufundishe hapa ni uwe vioo au nivunje?
Hakujua kama mwanao.
Hakujua, anasema mie sijajua mama kama huyo mwanao.
Hakujua.
Nikamwambia sasa uhuni wako upeleke taratibu, usiulete uhuni mpaka kwa wale wakubwa wako.
Wanasemaga umenyea kambi.
Anataka kuingia kambi.
Okay.
Lakini
Sawa, tujitambulishe kwanza mamangu, tujitambulishe. Unaitwa nani?
mimi naitwa Zainabu Simba, jina la usanii Mwanguvu.
Mwanguvu. Okay, sawa. Harakati za usanii zimeanza lini?
Yani mimi hapa nimeanza toka 2017.
2017.
Baada
Miaka 8 hadi sasa.
mpaka mimi nafikia hapa nishaenda kwenye vikundi zaidi ya 6.
Oh.
Unaona?
Zaidi ya siku. Okay. Na hivyo vilikuwaje kwaje?
Wana hivyo vikundi yani wanakuwa sio wa ukweli. Unaona? Sio wa ukweli. Wakati nyie mnafanya kazi, alafu wao wanachukua pesa, hawatugei tena na wao wanakimbia. Sasa wanatudhulumu.
Wanawazulumu.
Kwa hiyo tukaamua basi nimekaa kando nikamkuta bwana huyu, kwa sababu huyu bwana tuko wote toka zamani.
Okay.
Mara kwanza tulivokaa kwenye kikundi hicho cha kingine. Basi akasema mama, mbona uko hapa? Nikamwambia mimi mpaka sasa hivi rafiki yangu kama unavyoniona sina kambi yoyote ya kusema nende nikafanye kazi.
Unakaa.
Na mimi ile kazi ishaniingia kwenye damu.
Oh, unapenda kazi ya sanaa, kuigiza.
Naipenda sana. Watoto wangu wamenikataza lakini hawaniwezi.
Watoto walikukataza? Una watoto wangapi mamangu?
Mimi na watoto wawili.
Oh, lakini hawataki uwe kwenye sanaa.
Wananikataza kwa sababu ninapataga misukosuko huko na narudi mimi naumwa, hawataki kunihudumia wale walionipa magonjwa. Sasa baadaye wanapata tabu wao.
Oh. Okay.
Kwa hiyo nikaona baba umekuja sawa na kukubalia, lakini isiwe kama vile tunavyofanya vikundi vingine. Akasema hata mama we twende. Tukawa yule mama pale Bi Nyota na bwana Nyonzo wakanichukua twende. Wakamuomba mwanangu mkubwa kwa sababu mkali ananikataza sana.
Unakaa naye huyo? Okay.
Kwa sababu mimi ananiona mama yake nishakuwa bi mkubwa.
Umri umeenda.
Umri umeenda. Kwa hiyo kukaa peke yangu ananiambia saa nyingine utaumwa. Sasa utakuwa peke yako mamangu. Basi tumekaa na mimi sina mume, mume wangu amefariki, baba yao wale watoto. Kwa hiyo kaamua wale watoto nikae nao.
Ndio hivyo. Lakini hii sanaa nimeanza muda mrefu sana. Na kama kuvuka ningekuwa saizi nishafanya nini? Usela wangu nishaupeleka mbele.
Okay. Umeigiza kama msela, unapenda karakta namna hiyo?
Na iti ya usela, na iti ya nini ya uchawi,
Kichawi. Oh.
yani kila mimi nacheza.
Msanii achagui.
Achagui, unaambiwa hivi, masikini achagui mboga. Unaona?
Maskini utachagua mboga watu una.
Achagui mboga. Wewe utachaguaje mboga? Nzaamu kaonga ko chochote chokona wewe koja.
Umesema?
Nzaamu kasema hivi, chochote unachokiona wewe unakula.
Oh, ndio kwa Kizalamu?
Kwa Kizaramo chochote chokona wewe koja.
Wewe koja. Wewe ni Mzalamu wewe.
Sana. Mzalamu hapa hapa Kibaha.
Mimi mwenyewe naona. Mzalamu.
Mjanja mjanja. Kwa hiyo ndio hivyo babangu. Mpaka sasa hivi, lakini toka tulivyofika hapa huyu mama alivyonipokea kweli kanipokea vizuri, sijaona dosari yoyote kwa kweli.
Na unajivunia kuwa.
Na mimi hapa najivunia kwa baba na kwa mama. Umeona? Mpaka sasa hivi niko nafanya kazi kama kawaida. Naomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupeleke mbele. Tunafurahi watoto.
Okay. Sawa, tubaki hapo hapo kwenye usela. Huwa unapendezeshwa na karakta ipi, ya usela na ya uchawi?
Bora ya usela, lakini uchawi rafiki yangu unapigwa. Ya uchawi.
Ya uchawi unapigwa tena?
Unapigwa.
Unapigwa na nani sasa?
Si wale wenyewe wanaikuja, kwa nini wewe unatufanyia, unatuharibia kazi?
Kumbe wanakujaga wachawi wenyewe. Wenye zamana yao.
Wenye zamana yao.
Uliwahi kupigwa?
Wanakupiga wewe, ukirudi ukiamka unakuwa hoi, unaumwa.
Uliwahi kutokea kumbe hivyo? Ndio maana unasema ukiendaga huko unaumwa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa hivi mtu akiniambia mambo ya uchawi, namwambia bwana mimi naogopa.
Ulipigwaje?
Walininyuka kweli kweli, mimi mbavu sina, mbavu zinaniuma, narudi kule mgonjwa kabisa, mgonjwa mpaka napelekwa hospitali.
Wakashindwa kukuhudumia.
Hao wakashindwa kunihudumia wale walionipa kazi ile. Ndio hivyo.
Kwa hiyo uliwachokoza.
Niliwachokoza kwenye kazi zao.
Kwa hiyo huwa wanatakaje labda?
Labda sijui wanataka na mimi niendelee kule kwenye kazi yao, sijui hata sielewi. Na mimi
Yaani hao wachawi ambao wanakufanya hivyo, huwa wanatakaje?
sijui wenyewe, sijui wanataka na mimi niingie kwenye kazi yao, na mimi sitaki ile kazi kwa sababu haina maana. Sisi tushakuwa kubwa, unajua mambo, ukishakuwa mkubwa mtu unaambiwa mchawi, unaambiwa nini, na sisi tuna watoto wenyewe wawili. Matokeo yake unatafuna wajukuu, unatafuna watoto, haina maana.
Haina maana. Ushawahi kuambiwa uende kwenye uchawi?
Sasa hivi hapa bado
Au ushawahi kuambiwa labda sehemu?
kwa kusema mie mchawi. Ukubwa ukiwa mzee mwanangu, yani ukishafikia umri lazima utaambiwa tu mchawi, mwanga, sijui nini. Yote we ya kwangu mwenyewe Allah ndo anaijua.
Ya kwako. Lakini una wewe.
Mi sina na wala siujui babangu.
Na wala hujui. Lakini kuigiza unaigiza.
Naigiza sasa, si wanatufundisha.
Sasa unaigizaje kama hujui?
Sikiliza, tukifika pale wale walimu wenyewe wanatufundisha, fanyeni hivi, fanyeni hivi, na sisi tunajaribu. Kumbe vile tunavyowajaribia tunawachokoza.
Mnawachokoza.
Babangu, kazi kubwa.
Aliwahi kufuata labda mchawi live kabisa, labda huenda akakwambia kwa nini unafanya hivi?
Hawawezi kukwambia hivyo.
Lakini usiku anakuja.
Sasa je, sasa wanasema umeenda kuwachokoza? Wanajua kama mwanachama mwenzao. Unaona?
Kwa ile ni kama ishara, vipi njoo, kumbe sio.
Ishara, vipi? Ala, wewe unapiga kelele peke yako. Ukiamka vipi? Mwenzenu nimeota. Nini? Kuna watu wamenifuata. Ile kazi haina maana.
Ya uchawi kuigiza.
Ya uchawi? Mimi naiogopa kweli babangu.
Yaani kuigiza uchawi au ya uchawi wenyewe?
Ya ule uchawi mwenyewe.
Au uchawi mwenyewe.
Mimi hapana babangu.
Wewe una maana vipi?
Hauna maana.
Unaujua?
We.
Unaujuaje?
Unaujuaje? Wanakufuata yani mpaka utoe mwanao. Utoe mwanao au utoe mjukuu wako. Na mimi watoto wenyewe wawili.
Wawili.
Wale watoto ndo wanakuja kuzaa, na mimi ndio watoto wangu wale wale wawili wanavozaa wao, na mimi ndio wanangu.
Wanasema utoe mjukuu.
We wanakwambia.
Wanakwambia.
Basi mie babangu ndio hivyo.
Ndio kazi mimi nimeipata usanii, yani imeingia kwenye damu.
Hakwambii mtu kuhusiana na
Naipenda. Ni kazi niambie niache?
uache
We ataniweza wapi?
hadi tufe.
Paka tufe hii. Zainabu kashakufa kule. Wanakuja kuchukua Zainabu Simba, jamani kashakufa, twendeni tukachukue maiti yetu, wanakwenda wanazika.
Simba.
Basi ndio lobakia. Lakini kusema nikae nyumbani pwete, sina mume na hii mimi ndo kazi yangu. Nikipata dagaa mwenye nakula na watoto wangu. Kwa hiyo ndio hivyo babangu.
Usela vipi? Usela ndo unaupenda.
We usela naupenda.
Hauna madhara usela.
Usela hauna madhara ule. Nani atakufanyia madhara?
Oh.
Ila wakikuona huko wanasema we mwanguvu tumekuona bwana, we msela.
Wasela wenzio? Unajisikiaje hapo?
Najisikia raha.
Okay. Wamekuona kwenye
Kwenye TV mara kwanza walinionaga nimefanya usela wa, yani kama hivi tunakaa kijiweni tunavuta bangi afu maskari wanakuja tunakimbia. Unaona, nikamshikia mtu panga la deki, mimi ndio msela.
Wewe msela mwenyewe. Kwa nini mnakuja kijiweni?
We vipi wewe unatustua stua, sisi tuna watu tunapata spidi hapa. Ndio hivyo.
Mnapata spidi kiasi hicho.
Sasa wewe unatuletea hebu bwana acha upuuzi wako. Tunakaa pale tunapiga story basi sijui nini lele kama unavyojua wasela.
Na maaskari walikuwa wakukamati.
Watanipata wapi na mimi nishakimbia.
Msela mwenyewe.
Msela mwenyewe. Naambia nikifanya pip wanajua.
Tayari. Sheria za usela zikoje?
Sheria ya usela usiwaruke wale wenyewe.
Sheria za
Unawafundisha afu wale wale wanakupa fundisho ukiwakanusha.
wanakupa fundisho.
Ukiwakataa tu wanakufanyia wale wale uone.
Wale wale. Kwa hiyo hataki kugeuka.
Wewe usiwageuke vipi msela sijapata, unatoa 200, 500, nende nikapate.
Hutaki kuwageuka wenzio.
Ndio vile usela.
Okay, sawa. Lakini pia kwa upande wako, umri kama huo, kuna masela wa namna hiyo?
Hamna, ila tuna sisi tu tunafanya mchezo.
Lakini wasela wa umri huo kama
Hamna. Hamna. Labda wale wa kiume ni kweli wapo, lakini sio wa kike.
wapo,
Hamna.
lakini kuna wengine tunaishi nao ni wasela wasela.
Wasela wasela. Tunaona hapo mitaani wewe anakukaba hata huyo nani.
Na kukaba tu.
Ni wapo babangu.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa. Tunataka tufahamu mapokezi baada ya kufanya series ya miujiza ya mtoto yatima kwenye channel ya Kamanda TV. Mapokezi yako yamekuwaje? Watu wamekupokea vipi?
Yaani wamenipokea wamesema ni sawa sawa. Hiyo ni fundisho kwa wale watu makatili. Unaona? Kwa sababu kuna wengine wananyanyasa sana. Kama mimi mwenyewe hapa ninavyosema, tumelelewa na kina dada lakini wakutufanyia ukatili kweli, baba sina, mama sina. Wametuacha wadogo. Lakini hatukuwa kama wale wengineo. Wengine wananyanyasa watoto. Mtoto wa mwenzako utamfanya kama sio mtu vile, unamfanya kama punda. Na ile haitakiwi Kiislamu. Kibinadamu pale hapatakiwi kama hivyo. Kwa kweli wanafanya kosa sana. Wanafanya kosa. Sasa ile tunawapa yani ile kama fundisho, wasifanye kitendo kama hicho. Kuna wengine wanawafungia kwenye friji kama hilo, filiza utamkuta mtoto kamweka mtoto wa mwenzako, kweli wewe usikii uchungu? Binadamu gani ule? Sasa ile fundisho tunawafundisha. Au yani usimdhulumu mtoto yatima mali zake. Ile fundisho kwa watu wote.
Sawa. Tunaionaje miujiza ya mtoto yatima?
Mtoto yatima miujiza yake kama unavyojua, kwa sababu unapomnyanyasa lazima yule mtu umuoni wewe, anamuona mwenyewe, mama yake kama baba yake anakujia, hata kama usingizini anakujia, hata wewe mwenyewe anakukanda kweli kweli. Mwingine mkali, unaona, lazima kukande, unaona pale. Sasa inataka Unapiga kelele wewe, jamani nakufa. Mwingine anakukaba kama yuko hai. Kwa nini unanyanyasia mtoto wangu? Unaona? Ndio hayo sasa. Tuyaache jamani, mambo hayo sio mazuri.
Ndugu zako baada ya kukuona umeigiza kwenye Miujiza ya Mtoto Yatima, walikuambia kitu gani, lakini pia kipi ambacho walikupongeza?
Walisema mdogo wangu kama kaka zangu ananiambia, mdogo wetu jitahidi, unaweza ukashinda. Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia wepesi. Nikasema asante kaka zangu, nikashukuru. Mpaka leo ananiuliza, vipi Zainabu, bado unaendelea? Naambia ndio kaka zangu, bado naendelea, sijui hatima yake Mwenyezi Mungu atanipeleka wapi. Ndio hilo baba.
Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanatizama Max Media, lakini pia wanakutizama wewe, lakini pia wale ambao wanatizama Kamanda TV.
Nawaambia jamani, ajira sio moja, ajira yoyote ni ajira. Kwa hiyo jamani, tushirikiane, tuwe pamoja, mjitahidi. Wizi hauna maana.
Haufai
Haufai, matokeo yake kufa.
kufa. Tunashukuru sana.
Asante sana.
Yes bwana, tulikuwa na Msela bwana, kama ambavyo unamuona bwana, tumepiga naye story mbili tatu, lakini pia huyu Msela ni msanii. Usaka sema ni msela kweli, ni msela wa usanii, au sio bwana? Hii ni Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe. Yes.